Fresh tu.
Fresh unataka nini?
Baridi tu.
Unataka nini?
Au nikurudie?
Oya.
Oh, sikia mimi leo simeniweza. Baridi tu itakutana mtu mbili tu. Mimi naondoka.
Anapotea.
Si nikwambia mwenye mtaani hapa wewe vipi wewe?
Shambani.
Wewe mimi nakuachia tu sababu wewe malaya wako yule.
Ah, sio mara toka shambani. Toka basi.
Sawa poa tu bora.
Toka mtu kama toka.
Mimi nitakurudia tu wewe mshamba mimi.
Oya, toka basi.
Sister, karibu sana.
Asante. Nilikuwa namhitaji kinyozi.
Unataka kunyoaje?
Hapana, sihitaji kunyoa, lakini nataka kubadilisha rangi ya nywele zangu.
Okay. Mtu anayehusika na kubadilisha bleach ametoka kidogo, ameenda kidogo Kariakoo. Kwa hiyo unaweza ukamsubiri kama unaweza kumsubiri.
Hapana, huo muda wa kumsubiria hapa nitakuwa sina. Kuja tu niondoke, nitakuja siku nyingine.
Samahani, samahani madam. Okay. Ila samahani sister, samahani sana. Unaweza ukanipatia namba yako ili akija mimi nikucheki ili uje.
Unataka niache namba zangu akifika nipigie au ndo na shida namba zangu?
Ni kweli mimi na shida na namba yako, maana kuna kitu nataka niongee na wewe, lakini naona hii sio sehemu maalum ya kuongelea hicho kitu. Kwa hiyo ingekuwa ni vyema endapo ungenipatia namba yako, ingependeza sana.
Ni sawa, nitakupa namba zangu kwa sababu naamini wewe ni mtu ambaye unajielewa sana. Kwa hiyo sitategemea kupigiwa simu ambazo hazina maana ya msingi yoyote. Na imani simu zako zote zitakuwa zina point.
Basi nitashukuru pia endapo kama utanipa.
Basi sawa, nipe simu yako nikupatie namba.
Nikusema nani?
Malaika.
Malaika. Basi sawa, karibu sana.
Karibu mdogo wangu.
Asante sana dada. Za siku.
Salama. Za huko utokako?
Namshukuru Mungu kwa kweli niko poa kabisa. Hofu kwako we kipenzi.
Na mimi mzima.
Niambie shemeji yangu yuko?
Shemeji yako ipo kazini.
He, shemeji naye mpaka Jumapili.
Hadi Jumapili huwa wanaingia kazini, si unajua tena mambo ya ugali.
Dadangu una roho ngumu wewe.
Kwa nini jamani?
Unajua ni siku nyingi sana yani mimi nimemiss kukuona, lakini hata kusema uje kwangu.
Mdogo wangu majukumu ya hapa na pale. Si unajua tena hapa nilivyokuwa na mambo mengi. Nisamee tu kazi mdogo wangu.
Majukumu ndo ungependeza hivyo.
Majukumu ya hapa na pale mdogo wangu.
Ah.
Ila naamini nitakutembelea tu na mimi kwako. Si ndo unaanza hivi mdogo wangu?
Au labda ndo unahisi labda kibenteni kila siku yupo nyumbani kwangu. Ana kwake yule.
Yaani wewe tena.
Haya, niambie lini kwangu unakuja?
Naamini nitakwambia.
Yaani ratiba zangu zikikaa vizuri hapa lazima nitakucheki na kuja kwako. La sasa si unajua mimi ndo napenda makukukuku nini masapta sapta, sijui unayo.
Kwangu tena. Si unajua tena.
Basi sawa mdogo wangu.
Haya, sawa.
Karibu. Haya.
Malaika, nimekuita hapa kama nilivyokuambia mwanzo kwamba pale ofisini hatukuwa na uwezo wa kuongea. Kwa hiyo nimeona nikuite kwenye eneo kama hili hapa ili tuongee vizuri. Mimi napenda tu nikwambie, yani kutokana na jina lako la Malaika, hata yule ambaye alikupa jina la Malaika hakukosea kukuita, kwa sababu naona kama nimekaa na malaika kweli mbele yangu. Yaani naona kuna nuru ambayo iko mbele yangu inaniangazia. Labda nisizunguke sana. Mimi kiukweli nataka niuongelee moyo wangu. Moyo wangu Malaika umetokea sana kukuvutiwa na wewe. Kwa hiyo natamani hata nipate angalau hata dakika moja tu ya kuwa na wewe kwenye maisha yako. Tamani tu dakika moja tu hata sekunde niishi kwenye moyo wako Malaika, tafadhali.
Kwanza samahani, maana umeniita hapa hata jina lako silifahamu. Unaweza ukaniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Magembe.
Ama kweli kweli wewe unaitwa Magembe. Kwani wazazi wako hawakujua jina lingine la tofauti na Magembe? Sikiza nikwambie kitu. Toka ulipotoka huko mpaka ukaja hapo ukajivuta vuta ukafika hapo ukakaa kwenye hicho kiti, ulikuwa unajua kabisa mimi nilivyo na Malaika ni vitu viwili tofauti ambavyo hata viendani. Cha kukushauri tu, tafuta type yako. Mimi na hatuwezi kuwa kwenye mahusiano kwa sababu level yangu na yako ni vitu viwili tofauti.
Malaika, tafadhali nisikilize basi dakika moja tu nisikilize basi.
Sasa nitakusikiliza nini? Una jipya kaka, tafuta type zako uishi nazo.
Malaika.
Wewe sitaki unisumbue. Nimeshakwambia tafuta type zako.
Malaika.
Ah. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu nimetoka mara moja.
Ulikuwa umetoka mara moja. Okay. Ila macho yako yananiambia kwamba unanidanganya. Nachukia sana mtu muongo. Na nikwambie tu kitu kimoja, sijui kama unanielewa vizuri. Siku zote uongo huwa hudumu. Sawa eh? Na hakuna mtu ambaye amewahi kusurvive kwenye uongo hata siku hii moja. Yaani na kama kuna mchezo wowote umeuanzisha, unahisi ndo kitu pekee ambacho wewe kwa sasa hivi unaweza kukishikilia kama silaha, unafeli. Yaani kwa mfano, mimi nikiwa nimeshika silaha, namaanisha bastola, wewe ukawa umeshika kisu, unahisi nani ambaye atakayemuua mwenzake fast fast? Mimi eh? Basi kama kuna mchezo wowote umeuanzisha, nakusihi achana nao. Sio kama unanielewa vizuri.
Sawa, nimekuelewa, basi naomba unisamehe tu ni ndani.
Peter.
Mambo.
Poa, mzima?
Namshukuru Mungu.
Ndiyo.
Dada yako Feti umemwacha nyumbani?
Dada Feti yuko nyumbani.
Wewe unatoka?
Natoka hapo juu kutembea.
Kuwa makini. Angalia vijana wa mtaa huu wamecharuka. Kuwa makini.
Haya sawa.
Haya basi mimi ngoja niende.
Haya sawa.
He, we dada vipi?
Vipi kwani?
Nashangaa napita unanizuia njia.
Wewe leo nini babu?
We dada vipi jamani, pochi yangu.
Saula basi.
Mwizi!